Kutokana na kuendelea kuwepo kwa mvutano kati ya madereva wa daladala na madereva wa bajaji katika maeneo mbalimbali mkoani Mwanza, viongozi wa madereva hao wameliomba Jeshi la Polisi na mamlaka husika kuangalia njia nzuri ya kutatua mvutano huo ambayo haitaathiri upande wowote katika kumaliza changamoto hiyo. Wakizungumza katika kikao cha pamoja kati ya wadau wa usafirishaji na Jeshi la Polisi, mwenyekiti wa umoja wa madereva wa daladala mkoani Mwanza, Mjarifu Manyasi, amesema kuwa bajaji zimekuwa zikiingilia ruti za daladala, hali inayosababisha abiria kupungua, huku mwenyekiti wa chama cha madereva wa bajaji mkoani Mwanza, Elias Lugwisha, akisema kuwa bajaji zimekuwa msaada mkubwa kwa wananchi kutokana na baadhi ya barabara kutokufikika kwa urahisi.
Kwa hiyo mimi kwangu niseme tu kwamba sheria inaelekeza wazi tu, iko wazi, wala haihitaji kuficha kwamba bodaboda au bajaji za miguu mitatu zinakodiwa, lakini pia daladala zinafanya kazi ya kutoka sehemu A kwenda sehemu B. Kusiwepo mwingiliano huo, sheria ichukue mkondo wake kwa wale wanaovunja sheria. Lakini pia tukumbuke kwamba leo ukiangalia kuna sehemu kuna bajaji zinatokea Usagara ambayo ni Misungwi, imesajiliwa kupaki maeneo ya Usagara, lakini inakuja kupaki Buhongwa, na Buhongwa inatoka pale inaenda Usagara. Yaani ni biashara ya daladala na inapita maeneo hayo. Kwa hali ya namna hiyo, afande, hii miingiliano ambayo imekuwepo kwa muda mrefu, tunaomba kwa busara zako, lakini pia kutumia sheria ionekane namna ya kuweza kutatua tatizo hili.
Leo kwa mfano ukizungumzia hospitali ya wilaya ya Ilemela kule Kabusungu, daladala hazifiki, wanaishia Ilalila. Bajaji zimeenda kufungua, wao wamegoma. Kwa nini wanagoma wakati kwenye lile eneo hawatoi huduma? Tuangalie na hilo afande RPC, kwamba hawa kwenye maeneo mengine hawafiki, wanaishia njiani, wanachola. Mgogoro wa swala la Usagara na Buhongwa, sisi hatuna mgogoro. Wamekuta bajaji ziko pale. Kabla ya ruti kutoka Buhongwa kusogezwa mpaka Usagara mpaka Misungwi, bajaji zilikuwepo zinatoa huduma. Tumetoa huduma, wamesogeza, wamekuta bajaji ziko pale. Wale watu unawatoa unawapeleka wapi? Tanzania sasa hivi ina tatizo la ukosefu wa ajira. Tuna vijana wengi. Mwenyekiti wa bajaji za mizigo amekuja amesema kuna watu wana degree wako hapa na wanaendesha maguta. Hawa watu unawapeleka wapi?
Kwa upande wake, kamanda wa Jeshi la Polisi mkoani Mwanza, Wilbrod Mutafungwa, amesema kuwa lengo la kikao hicho ni kujadili kwa pamoja changamoto mbalimbali zinazohusu masuala ya usalama barabarani ili kuzipatia ufumbuzi.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mwanza tuliona inafaa wadau wote wanaohusika na mambo ya barabarani tukutane pamoja katika kujadili na kuziona kwa pamoja changamoto mbalimbali zilizopo zinazohusu mambo ya usalama wa barabarani. Sisi tukiwa ni taasisi za serikali, vyombo vya ulinzi na usalama tukiwa hapa, tutaweza kusikia changamoto mbalimbali zilizopo na kuzitafutia solution ya pamoja.
Nikiripotia Daily News Digital kutoka jijini Mwanza, mimi ni Cyprian Magupa.